Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moja kwa moja kutoka hapa jijini Mwanza. Hii ni Mahaasin TV. Ni matumaini yangu ya kwamba umzima popote pale ulipo na ukiendelea kuifuatilia Mahaasin, karibu sana. Hivi sasa ni kapu la habari, ikiwa ni fursa pekee ya kuweza kukujuza kwa yale ambayo yamejiri kitaifa sambamba na habari za kimataifa. Vile vile matangazo haya unaweza kuyapata kupitia akaunti yetu ya YouTube Mahaasin TV Official. Kwanza tuanze na muhtasari miongoni mwa yale ambayo tumekuandalia siku hii ya leo. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aitaka TARURA kutoa kandarasi kwa wenye uwezo. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Saudi Arabia za saini mikataba kuimarisha mashirikiano. Na katika rubaa za kimataifa, mazungumzo ya kunusuru usitishaji vita Gaza yapiga hatua. Na karibu sana mtazamaji wa Mahaasin TV, tuweze kulianza kapu la habari na moja kwa moja tulianze kapu la habari kwa upande wa habari za kitaifa, na kwa siku ya leo moja kwa moja tukianzia makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameutaka wakala wa barabara za vijijini na mijijini TARURA kuhakikisha inatoa kandarasi za ujenzi na ukarabati wa barabara kwa wakandarasi wenye uwezo wa kujenga viwango vinavyoendana na thamani ya fedha. Abdul Hamidu Shaaban ana masimulizi ya taarifa hii kutoka hapa studio.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameyasema hayo bungeni jijini Dodoma wakati akijibu swali la mbunge wa Kinondoni Abasi Tarimba aliyehoji kwa nini serikali isianze kutumia vikosi kazi vya manispaa au TARURA badala ya wakandarasi binafsi katika ukarabati wa barabara zilizoharibika.
Huoni kwamba mfumo ulioko sasa hivi umefeli, haufanyi kazi? Je, serikali iko tayari sasa kufikiria kurudisha mfumo uliokuwepo zamani ambapo halmashauri zinatumia karakana zake, mitambo yake midogo kama ilivyo kwenye nchi nyingine labda South Africa, ambapo mashimo yakitokea vikosi kazi haraka sana huenda kutengeneza na vinatengenezwa kwa ukamilifu kiasi kwamba barabara zile zinakuwa na uhai mrefu wa kuweza kuishi?
Suala la ukarabati, ujenzi mpya wa barabara nchini tumeuratibu vizuri, lakini hadi sasa TARURA imeendelea kufanya vizuri kwa sababu wameendelea kukarabati barabara na kutengeneza, kujenga barabara, iwe hawajengi wenyewe, lakini wanawapa wakandarasi binafsi wanasimamia kazi hizo, na tunaona mafanikio yanayofanywa na TARURA, na sisi tunaongezea bajeti ili kuongeza uwezo wao. Ambacho tunakifanya sasa, kutokana na ushauri wako na ombi lako, tutaitaka TARURA sasa isimamie wakandarasi hao wanapopewa kazi, wawe na uwezo wa kujenga barabara za kudumu kwa mujibu wa viwango vilivyopo, ili barabara hizi ziweze kutumika kwa muda mrefu.
Aidha, Waziri Mkuu Majaliwa amesema kuwa serikali inaendelea kutekeleza mikakati mbalimbali ya udhibiti wa ugonjwa wa malaria, ikiwemo uendeshaji wa kampeni ya usafi ambayo inagusa pia maeneo yenye mazalia ya mbu.
Tukiwa tunaendelea na kampeni hii, tutaendelea kuimarisha bajeti zetu kwenye halmashauri kununua hizo dawa, lakini pia ujenzi wa viwanda na uwekezaji, na tumeendelea kukaribisha wawekezaji wote wanaoweza kujenga viwanda vya kutengeneza madawa mbalimbali, mbali ya malaria lakini na madawa mengine, kwa lengo la kujaribu kupunguza kabisa kiwango cha magonjwa ili kuweza kuifanya taifa hili kuendelea kuwa salama.
Amesema hayo wakati akijibu swali la mbunge wa viti maalum mkoa wa Arusha Cecilia Pareso Katika kipindi cha maswali kwa waziri mkuu, amesema serikali ina miradi maalum ya kudhibiti ugonjwa wa malaria.
Niwahakikishie Watanzania kwamba kampeni yetu ambayo inaendelea kwa sasa nchini kote itaendelea kuimarishwa mpaka ngazi za vijiji, na nitoe wito kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, lakini pia wakurugenzi kwenye halmashauri zao chini ya maafisa waganga wa wilaya kuhakikisha kwamba wanafanya tathmini kwenye maeneo yote na kubaini maeneo yenye tatizo la ugonjwa wa malaria na chanzo cha ugonjwa huo na kuanza kufanya kampeni ya usafi angalau kila wiki, na kampeni hii ambayo pia tunaendelea nayo kwenye maeneo ya wazi, kwenye masoko, shule, vituo vya mabasi itasaidia sana kupunguza kiwango cha uzalishaji wa wadudu ambao wanasababisha ugonjwa wa malaria.
Umoja wa Maimamu Tanzania UMATA umeeleza kuunga mkono juhudi za serikali baada ya kurasimisha masomo ya dini katika sera mpya ya elimu kwa kuanzisha programu maalum itakayosaidia upatikanaji wa walimu wengi na wenye vigezo vya kufundisha masomo ya elimu ya dini ya Kiislamu mashuleni. Taarifa yake Bi Aisha Mpatila kutokea jijini Dar es Salaam inasomwa hapa studio na Hilali Seifu.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mratibu wa Umoja wa Maimamu nchini UMATA Juma Nchia amesema hatua hiyo ya serikali kurasimisha masomo ya dini katika sera mpya ya elimu ni ya kupongezwa na kuungwa mkono.
Tumeamua kuiunga mkono serikali kwa kuanzisha programu itakayosaidia serikali kupata walimu wengi na kupata wataalamu wengi ambao wanaweza kuja kusaidia katika mchakato. Maana kurasimisha masomo alafu kawa hakuna walimu, bado tatizo litakuwa pale pale. Umoja wa Maimamu Tanzania una mambo mawili katika hili. La kwanza, kuiomba serikali imalizie palipobakia ili kupata ufanisi wa azma yake. Na kupata ufanisi wa azma yake ni kuhakikisha watoto wanafundishwa.
Katika kufikia lengo hilo, UMATA umeshauri serikali kuweka programu maalum ili kuandaa walimu watakaokwenda kufundisha masomo hayo.
Tunaomba serikali ikubali kuweka crash program kama ilivyofanya siku za nyuma. Tulikuwa tuna walimu wa UPE, lakini tumeona hapo katikati kulikuwa kuna program maalum za kuandaa walimu wa kutatua tatizo fulani, na kisha ule walimu wakapewa muda wa kujiendeleza. Tunaiomba serikali, tuna watu wengi ambao tayari wamesomea lugha ya Kiarabu, tuna watu wengi ambao wamesomea masomo ya dini, basi serikali itengeneze program maalum ya kuwablash hawa walimu na kupitia vyuo mbalimbali vilivyopo waweze kupitishwa kwa muda maalum ili watoto wetu waweze kupata walimu.
Mbali na hilo, UMATA unataraji kufanya mkutano mkuu utakaofanyika Jumapili ya tarehe 16 mwezi huu Markazi Irshadi Kiwalani jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na wanachama zaidi ya 500 kutoka mikoa mbalimbali kote nchini.
Malengo makubwa ya mkutano huu ni kwenda kujadili na kupitisha rasimu ya katiba ili iwe ndiyo mwongozo rasmi wa maimamu katika kwenda na kuweza kuyafanya majukumu yao. Lakini mkutano huu utatanguliwa na semina ya uongozi kwa maimamu wote na viongozi watakaohudhuria katika mkutano huu ili waweze kujulishwa na kutambulishwa mambo yao mengi ya msingi.
Uwepo wa mafunzo ya uongozi utawasaidia maimamu kuendesha kwa weledi na kuwezesha kufikia yale malengo mbalimbali ya waumini ambao wanatarajia wafikie katika upande wa maendeleo ya imani yao na dunia yao kwa ujumla. Kwa hivyo sisi kama Umoja wa Maimamu Tanzania kupitia UMATA tunaratibu mafunzo ya uongozi kwa maimamu na walimu wa madrasa.
Namshukuru sana Hilali Seifu Riami kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea jijini Dar es Salaam. Na sasa tutoke hapa Tanzania bara tuvuke maji mpaka kwenye visiwa marashi, karafuu na uchumi wa buluu. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Saudi Arabia zimetiliana saini mikataba miwili ya kuongeza mashirikiano kwa lengo la kuimarisha uwekezaji wa kimkakati na kukuza uchumi wa Zanzibar. Mikataba iliyosainiwa ni pamoja na mkataba wa ushauri kati ya Zanzibar na kampuni ya Saudi Arabia African Investment and Development na mkataba wa ushirikiano baina ya Jumuiya ya Kitaifa ya Wafanyabiashara ya Zanzibar ZNCC na Shirikisho la Vyama vya Wafanyabiashara la Saudi Arabia.
Wengi ambao wamekuja wana nia ya kuja kuwekeza hapa Zanzibar, wamevutiwa na vivutio ambavyo vipo hapa na fursa ambazo tuko nazo. Maeneo ambayo wana nia ya kuja kuwekeza ni pamoja na masuala ya blue economy kwa maana ya utalii, lakini pia watawekeza katika masuala yanayohusiana na infrastructure kwa maana ya miundombinu, na pia suala zima la nishati, na pia suala zima linalohusiana na maendeleo ya kilimo katika nchi yetu hii.
Kabla ya kushuhudia utiaji saini makubaliano hayo, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema Zanzibar bado ina fursa nyingi za uwekezaji katika sekta mbalimbali na nchi hiyo imejipanga vizuri kuimarisha mazingira bora ya uwekezaji hususan kwenye sekta za kipaumbele ikiwemo uchumi wa buluu na utalii.
And I want to assure you that Zanzibar has the potential for most of the sectors that you are involved in. Minister Sharif has just mentioned a few sectors of infrastructure, tourism, and other areas. Particularly of importance for us is tourism, because it contributes almost 30% of our GDP, but also blue economy, because we are surrounded by the ocean. So there's a lot of potential in those two major areas, but also many other sectors.
Kwa upande wake, Rais wa Shirikisho la Jumuiya za Wawekezaji wa Saudi Arabia Hassani Aluwais ameeleza nia ya dhati ya kuimarisha ushirikiano na Zanzibar katika masuala ya biashara na uwekezaji, na tayari wamebaini uwepo wa fursa nyingi kisiwani humo. Na tukirejea hapa Tanzania bara, moja kwa moja tuelekea mkoani Tabora. Mamia ya wananchi wilayani Igunga mkoani Tabora wamejitokeza kununua majiko ya gesi yanayotolewa na serikali kwa bei ya ruzuku ya shilingi 20,000 badala ya shilingi 40,000 kwa bei ya kawaida, ikiwa ni utekelezaji wa kampeni ya matumizi ya nishati safi ya kupikia. Tupate taarifa kamili.
Wakieleza hisia zao baada ya kupokea mitungi hiyo ya gesi, baadhi ya wakazi wa Igunga wameahidi kuachana kabisa na matumizi ya kuni na mkaa ambao wamewaletea madhara makubwa kwa wananchi, hasa wanawake.
Kuni nitaachana nao kabisa, kwa sababu kuni pia ni moshi, pia naleta athari kwenye macho, pia kwenye kupika pia. Unajua tena mwanamke mpaka upulize moto, ule moshi nao una asili.
Kwa kweli inaenda kutusaidia kwanza kupunguza athari za mazingira na hasa ukataji na uchomaji wa miti. Kule kijijini sisi tunanunua tela moja shilingi 50,000 la kuni. Kwa mwaka mzima mi pale nyumbani natumia matela 4. Kwa hiyo 200,000 natumia kwenye kuni tu. Lakini bado gunia la mkaa tunanunua 25,000 mpaka 30,000. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais katika kampeni hii kwa sababu tutakuwa tumepunguza mzigo mkubwa hasa wa kukata mapori haya yaliyoko kwenye wilaya yetu.
Kwa upande wao, kampuni iliyoshinda zabuni ya kusambaza majiko hayo ya gesi kwa bei ya ruzuku mkoani Tabora imeeleza mwitikio mkubwa wa wananchi kununua majiko hayo.
Mpaka sasa tumeshauza majiko 13,820. Tulianzia wilaya ya Uyui, tukaenda Kaliua, tukaenda Urambo, tukaenda Nzega na sasa hivi tuko Igunga. Wilaya ya Igunga imebahatika kupata majiko 3255. Tutahakikisha sehemu zote tunazouza majiko haya kuna wakala kwa ajili ya kubadilisha, tusipate shida tena baadaye kutafuta huduma hii mbali.
Kufuatia ruzuku hiyo, mwenyekiti wa halmashauri hiyo Lucas Bugota anamshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwajali wananchi, huku mkuu wa wilaya hiyo Bi Sauda Mtondoo akiwataka wananchi kuitumia vizuri fursa hiyo.
Mheshimiwa Rais ametujali sana. Tumeona haya majiko tunapata kwa shilingi 50,000, lakini leo tunapewa kwa shilingi 20,000. Jamani, tuendelee kumpa awamu nyingine atuongoze, kwa sababu tunajua kina mama wanajua kulea.
Kuweza kupata haya majiko tuweze kuachana na kutumia nishati chafu. Zipo athari nyingi za matumizi ya nishati chafu, lakini mojawapo likiwa kubwa swala zima la Uharibifu wa mazingira, kwa maana tunatumia kuni na mkaa, tunakata miti na kila siku tunasema, lakini tunaona pia athari zake katika swala zima la mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tukijikita katika swala zima la matumizi ya nishati safi, maana yake sehemu mojawapo itakuwa ni utunzaji wa mazingira yetu.
Mtazamaji, hivi sasa turejee kwenye visiwa vya marashi, karafuu na uchumi wa buluu, tukielekea katika kisiwa cha Pemba. Wananchi wa wilaya ya Mkoani, mkoa wa Kusini Pemba, wameeleza kuridhishwa na namna mwenendo wa zoezi la uandikishaji na uboreshaji wa taarifa katika daftari la kudumu la mpiga kura kutokana na hali ya utulivu katika vituo vya uandikishaji. Taarifa yake ya Jumaa Saif kutokea kisiwani Pemba inasomwa hapa studio na Rajab Shaban Matuga.
Wakizungumza na Mahaasin TV kwa nyakati tofauti, baadhi ya wakazi wa wilaya ya Mkoani wamesema zoezi hilo linakwenda kwa amani na utulivu vituoni, hatua inayowapa hamasa kujitokeza kwa wingi siku ya kupiga kura katika uchaguzi mkuu ujao.
Kweli tunashukuru sana kwamba zoezi lilianza vizuri, tulifika mapema na utaratibu wa kweli ulikuwa ni mzuri, kwa sababu tuliofika mapema kwamba tulipewa namba kwanza namba 1 mpaka zikaishia ambaye amefika mtu wa mwisho. Kwa kweli zoezi limekuwa ni nzuri sana, limeenda kwa utaratibu mzuri, amani ipo, utulivu upo. Kwa kweli hakuna changamoto yoyote ambayo mpaka sasa hivi tumekumbana nayo.
Mashallah, shukrani na kupokelewa vizuri sana, shukrani sana. Mimi natamani sana kama watakuwa na imani na moyo wao wasogee kujiandikisha, maana hii ni haki ya kila mtu.
Akikagua mwenendo wa zoezi hilo, mkuu wa wilaya ya Mkoani Dr. Hamad Omar Bakar, pamoja na kueleza kuridhishwa na mwitikio wa wananchi, amewahimiza ambao bado hawajajiandikisha ama kuboresha taarifa zao kufika katika vituo vilivyopangwa kujiandikisha.
Lakini si tu kujitokeza, lakini katika hali ya amani kabisa. Sijapata changamoto kubwa ambazo zinaashiria labda pengine kuvunjika kwa amani. Wananchi wetu kwa kweli tunaambia wajitokeze kwa sana. Hii ni haki yao. Haki ya kujiandikisha ni haki ya mtu mwenyewe, wala si haki ya chama ama kundi fulani. Na wakati mwingine tunapata tabu kwamba wanakuja watu wangu. Sasa hili ni jambo la mtu mwenyewe, ni haki ya mtu mwenyewe, na hii haikuzingatia kwamba labda pengine tunaandikisha chama fulani. Watu wote wenye haki ya kuandikishwa kupiga kura tunawashajiisha kwamba watu wote waandikishwe.
Kwa upande wake, mjumbe wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC Bi Halima Mohamed Said amesema zoezi linakwenda vizuri katika wilaya ya Mkoani yenye jumla ya vituo 38 licha ya changamoto mbalimbali.
Leo tuko wilaya ya Mkoani Pemba. Ni siku ya mwanzo leo. Tumetembelea vituo 12 katika wilaya ya Mkoani. Changamoto ndogo ndogo zimetokea, lakini zote zimetatuliwa. Tunaomba wananchi wajitokeze kwa wingi kesho na kesho kutwa, zoezi hili linaendelea.
Namshukuru sana Rajab Shaban Matuga kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea kisiwani Pemba. Na mtazamaji wa Mahaasin TV, taarifa hiyo ndiyo inatumatishia kapu la habari kwa upande wa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Shukrani sana mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuweza kulifuatilia kapu la habari, na sasa ni wakati mzuri wa kuweza kufahamu yale ambayo yamejiri nje mipaka ya Tanzania kama ambavyo yanaletwa kwenye masimulizi na Abdul Hamid Shaaban.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu katika habari za kimataifa. Vyanzo kutoka upande wa Palestina vimesema kuwa wasuluhishi katika mazungumzo ya kunusuru makubaliano ya kusitisha vita kati ya Israel na kundi la Hamas wamepiga hatua. Juhudi za kuyaokoa makubaliano hayo zinalenga pia katika kuhakikisha kuwa pande hizo mbili zinabadilishana wafungwa kwa mateka mwishoni mwa juma kama ilivyopangwa. Chanzo kimoja kilicho karibu na mazungumzo hayo ya kuyaokoa makubaliano ya Hamas na Israel kimesema kuwa wasuluhishi wamefanikiwa kupata ahadi ya Israel ya kuzingatia misingi ya kiutu kuanzia Alhamisi asubuhi. Chanzo kingine kutoka upande wa Palestina kimesema kuwa kundi la Hamas limethibitisha kwa maafisa wa Misri kuwa litafanya awamu ya sita ya kubadilishana wafungwa kwa mateka kwa wakati ifikapo Jumamosi, mara tu Israel itakapotimiza wajibu wake katika makubaliano hayo. Taarifa kutoka katika chanzo cha kwanza imesema kuwa mara tu wasuluhishi watakapothibitisha idhini ya mwisho ya Israel, vifaa kama vile mahema, mafuta, dawa na vifaa vya kukarabati hospitali na kila kinachohusika na misingi ya kiutu kinaanza kuingia katika ukanda wa Gaza. Makubaliano ya kusitisha vita kati ya Israel na Hamas yamekuwa katika hatihati ya kuvunjika katika siku za hivi karibuni baada ya rais wa Marekani Donald Trump kuonya kuwa mambo yatakuwa mabaya kwa wanamgambo wa Hamas kama watashindwa kuachilia mateka wote ifikapo Jumamosi. Kwingineko, jeshi la Sudani limetangaza kudhibiti kikamilifu mji wa Jiyad, kituo kikuu cha wanamgambo wa vikosi vya msaada wa haraka RSF karibu na Khartoum. Mafanikio hayo yanatambuliwa kuwa ni njia muhimu na ya kimkakati katika njia ya kulinda mji mkuu wa nchi hiyo Khartoum. Imeripotiwa kuwa eneo la Al-Baqir lililoko kusini mwa Khartoum hivi sasa linashuhudia mapigano makali kati ya jeshi la Sudani na wanamgambo wa Rapid Support Forces. Eneo hilo liko takriban kilomita 8 kutoka mji mkuu wa Sudani, jambo ambalo linazidisha umuhimu wa mapigano ya sasa katika kuamua hatima ya hali ya usalama ya mji wa Khartoum. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, vikosi vya jeshi la Sudan vimepanua udhibiti wao katika miji yote ya mkoa wa Al Jazeera isipokuwa miji na vijiji kaskazini mwa Jiyad hadi Khartoum kwa kuwafukuza wapiganaji wa RSF katika mji wa Jiyad karibu na mji mkuu. Ripoti zinasema jeshi la Sudani likiongozwa na Abdul Fattah al-Burhan linasonga mbele polepole kuelekea katikati mwa eneo la Nile Mashariki ndani ya kitongoji cha Kafuri ambapo ni kituo cha mwisho cha vikosi vya msaada wa haraka huko Khartoum. Kusonga mbele jeshi la Sudan kuelekea eneo la Kafur kutaainisha hatima mapambano ya jeshi kurejesha udhibiti wa jiji la Khartoum. Na kwa kuhitimisha habari za kimataifa, Rais Donald Trump wa Marekani amesema Rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa Ukraine Volodymyr Zelensky wameelezea utayari wa kufikia amani alipozungumza nao kwa nyakati tofauti mnamo jana jioni. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Washington, Trump amesema kwenye mazungumzo yao zaidi ya saa nzima, Putin ameonyesha dhamira ya kumaliza vita nchini Ukraine na wamejadiliana uwezekano wa usitishaji mapigano ndani ya kipindi kifupi kinachokuja. Hayo ni mawasiliano ya kwanza ya moja kwa moja kati ya kiongozi wa Marekani na Urusi tangu vita vilipoanza kati ya Moscow na Ukraine mwaka 2022. Trump baadaye alizungumza pia na Rais Zelensky ambaye ofisi yake imesema wawili hao walijadili njia za kupatikana amani na kuimarisha ushirikiano kati ya Washington na Kiev. Mazungumzo hayo ya Trump na viongozi wa Urusi na Ukraine yamefanyika baada ya waziri wa ulinzi wa Marekani kusema kwamba Ukraine haitoweza kurejesha eneo lote la ardhi iliyochukuliwa na Urusi na kwamba nchi hiyo inapaswa kuachana na juhudi zake za muda mrefu za kutaka kujiunga na jumuiya ya NATO. Abdul Hamid Shaban, Mahaasin TV.
Namshukuru sana Abdul Hamid Shaaban kwa masimulizi ya taarifa hizo za kimataifa. Na mtazamaji wa Mahaasin TV, kabla hatujaweza kutia kutoka katika kapu la habari, Tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo siku hii ya leo. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aitaka TARURA kutoa kandarasi kwa wenye uwezo. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Saudi Arabia za saini mikataba kuimarisha mashirikiano. Na katika rubaa za kimataifa, mazungumzo ya kunusuru usitishaji vita Gaza yapiga hatua. Namshukuru sana mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuweza kulifuatilia kapu la habari kuanzia mwanzo mpaka kufika hapa tamati. Mimi ni Saadi Suleiman ambaye nimesoma habari za hapa nyumbani, na kwa upande wa habari za nje mipaka ya Tanzania tulikuwa naye Abdul Hamidu Shaaban. Na hivi sasa mtazamaji, tupate utabiri wa hali ya hewa kutoka mamlaka ya hali ya hewa TMA kwa saa 24 zijazo.
Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji, na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Kutoka mamlaka ya hewa, jina langu ni Ramadhani Omari. Na kwa kwanza tuangalie mfumo wa upepo ambapo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, hususan katika maeneo ya pwani yetu ya kaskazini pamoja na ziwa Victoria. Kwa maeneo ya pwani ya kusini, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Ilhali katika maeneo ya ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa. Hali ya bahari pamoja na ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Na kwa usiku wa leo, matarajio ni kwamba maeneo machache hususan yale ya mkoa wa Kigoma pamoja na Katavi yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi. Ilhali katika maeneo nyanda ya juu kusini magharibi, kusini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Ruvuma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho, maeneo ya magharibi hususan katika mkoa wa Kigoma pamoja na Katavi kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa maeneo nyanda juu kusini magharibi, kusini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Ruvuma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na sasa tupate utabiri wa siku nne zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Kwa mkoa wa Dar es Salaam, vipindi vya jua vinatarajiwa kuendelea. Ilhali katika mkoa wa Dodoma tunatarajia mvua na ngurumo katika maeneo machache. Kwa mkoa wa Mwanza tunatarajia mvua na ngurumo hususan tarehe 17. Na mkoa wa Kilimanjaro tunatarajia kiwango cha juu cha joto kwa nyuzi joto 34. Na mkoa wa Mbeya tunatarajia mvua na ngurumo katika maeneo machache. Na mkoa wa Morogoro tunatarajia vipindi vya jua. Na kwa kumalizia, kwa mkoa wa Arusha tunatarajia kiwango cha juu cha joto kwa nyuzi joto 29. Na mpaka kufikia hapo, kutoka mamlaka ya hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.
Kunywa maji safi na salama ya uhai.
Bora ya Bakhresa.
Qur'ani tukufu ndo mpango mzima. Ukitaka dunia shikamana na Qur'ani, na ukitaka akhera shikamana na Qur'ani. Ndiyo. Naam.
Samahani shekhe. Mimi nimeagizwa na babangu nitafute ikunyanyue au ikubwage.
Ndiyo.
Kwa hiyo nikazurura we, nikazunguka we, nikazunguka vya kuzunguka mpaka nimetosha. Nikafika sehemu, nikafika katika meza ya wacheza bao, wanacheza draft. Nikasikia wanasema ikunyanyue ikubwage, kunyanyue kubwage. Mimi nikauliza, wakaniambia kunyanyue kubwage kura. Nikampelekea baba yangu, kilichonitokea.
She, baba yake huyo hapa ndo baba yangu mimi hapa.
Naam.
Kwa hiyo katutuma wote, hiyo ikunyanyue au ikubwage.
Iko sawa.
Sasa mimi hapa katika mizululo yangu na kutaka kutoa sare na blow, nikapita sehemu kwenye chimba fukua, nikagaiwa tunguli, ndo nikaambiwa ndo ikunyanyue au ikubwage hii hapa.
Aha. Ikunyanyue ikubwage siyo bodaboda. Ikunyanyue ikubwage siyo bajaji. Ikunyanyue ikubwage siyo tunguri. Ikunyanyue ikubwage siyo kura. Ikunyanyue ikubwage ni Qur'ani tukufu. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman, hakika ya Allah atawanyanyua watu kupitia kitabu hiki, wayadau bihi akharin, na atawabwaga watu kupitia kitabu hiki. Hivyo basi tukutane katika uwanja wa Mkapa tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu 2025 insha Allah, ili Qur'ani tukufu ikatunyanyue, kwani Qur'ani tukufu ima ikunyanyue au ikubwage.